Wakati utoaji wa huduma ukikuzwa ili kuwafikia wananchi hadi vijijini, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ imeshauriwa kuenda sambamba na teknolojia katika utoaji wa huduma zao ili kizazi kijacho kisiwe na mbadala wa chaguzi katika kutafuta huduma zilizo bora na salama katika kutunza fedha zao. Ameyasema hayo katika hotuba yake Profesa Makame Mbarawa wakati wa uzinduzi wa tawi jipya la PBZ Wete kisiwani Pemba, hafla ambayo imekwenda sambamba na shamra shamra za maadhimisho ya mapinduzi ya Zanzibar.
Teknoloji inabadilika na watu wanabadilika. Wateja wenu sasa ni wale watoto wadogo, sio kama Mbarawa. Mimi ukiniambia nije benki kuweka pesa zangu benki ya watu wa Zanzibar nakuja, sina shida. Lakini wale vijana wadogo wadogo miaka 18, 20, 20, 25 watakuuliza nitapata nini? Nitapata nini? Anakusudia, anataka interest rate nzuri, anataka huduma bora, anataka kila kitu kizuri. Kwa vile nawaomba sasa tujipange vizuri, hatutaki turudi nyuma tulikokuwa. Benki hii ni benki kubwa, benki yenye jina, benki inapendwa na kila mtu, lakini tujipange kupeleka huduma iliyonyooka kwa watoto wetu.
Juma Amer Hafidh ni mkurugenzi mtendaji wa PBZ. Yeye ametuelezea mafanikio yaliyofikiwa na benki ya PBZ katika kuhakikisha inakwenda sambamba na uhitaji wa wanajamii.
Miaka 56 imewaletea maendeleo zaidi kwamba huduma sasa hivi kutoka mjini hadi Kiamboni. Maanake huduma zilikuwa mjini tu, Wete, Chake, mkoani au mjini Zanzibar tu. Lakini sasa hivi huduma za benki unazipata hata ukiwa huko Kiamboni huko, unaweza kupata kupitia kwa mawakala.
Tumezungumza pia na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Omar Hamis Othman aliyehudhuria hafla hiyo na hakusita kutuelezea mtazamo wake juu ya uhitaji uliokuwepo hapo awali kwa wananchi kabla ya kufunguliwa kwa tawi hilo.
Kweli sisi tumefarijika na tumefurahi sana, tunaipongeza sana serikali. Tukisema hivyo tunampongeza Rais kwa kazi kubwa ambayo kaifanya kusababisha benki hii itengenezwe na iendelee na huduma zake hapa kwetu. Kwa kweli sisi hatuna cha kumwambia, ila tunamwambia asante na tunampongeza sana.
Ufunguzi wa tawi hilo la PBZ Wete kisiwani Pemba unakwenda sambamba na shamra shamra za maadhimisho ya miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar, huku benki ya PBZ ikijivunia kutanua wigo zaidi na kufikia matawi 16 ya huduma za kibenki yaliyotapakaa Zanzibar na Tanzania bara.